Naam, leo hii tumefululiza moja kwa moja hadi mtaa wa Hurlingham jijini Nairobi kukuletea taswira kamili ya viti vya kustarehekea na mambo mengine mengi ambayo tutakuwa tunazungumza na mwanzilishi wa biashara hii John Nyakawa. Njoo nami, jina langu ni Wamba Wahisi na haya ni makala ya Hapa Kazi.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Yeah, hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo.
Mtazamaji, wanasema ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Ndio maana siku ya leo tuko katika chumba cha maonyesho cha Palais Eleganza, na itakuwa tunajua ni kwa sababu gani John Nyakawa ambaye tunaungana naye kwa muda mfupi akaamua kuagiza bidhaa hizi kutoka nchi za ng'ambo, na hakutegemea haswa Wakenya ambao wanafanya kuunda au kutengeneza bidhaa hizi. Labda pengine utueleze John Nyakawa ni nani na kwa nini aliamua kuanza biashara hii.
Nashukuru sana Bwana Wamba kwa kututembelea. Kwanza niseme karibu sana katika hii showroom ya Palais Eleganza Limited.
Asante.
Mmekaribishwa sana na tunashukuru kwa vile umetutembelea kwa siku ya leo. Hii biashara mwanzo wake ni wa mbali sana. Nikisaliwa baba mzazi alikuwa amenunua mashini ya kushona, na kwa miaka mingi nikiangalia mashini ilikuwa hapo na haikuwa inatumika. Nikaanza kuangalia kule karibu na kwetu mashini kama hizi zinafanya nini, ndio nikapata mmoja wa wale wafanyabiashara ambaye alikuwa anatengeneza sofa sets, lakini sasa zile za nyumbani. Nilikuwa nikaziona, nikaona hiyo mashini inafanya kazi mzuri, ndio kidogo nikafikiria kuanza pia nishone, nianze na kazi ya kushona kutengeneza sofa sets. Lakini sasa hiyo mashini nikaileta hapa Nairobi, ndio nikafungua kipanda kidogo pale Lang'ata, ile za roadside. Pia hizo zilikuwa na changamoto kwa sababu saa zingine zile licenses tulikuwa nazo saa zingine hazikuwa zinatosheleza. Asubuhi unapata nyumba yako imepomolewa. Lakini tulikuwa tumeanza sasa kushona na kuuza hizo viti za hapa Kenya. Lakini kusema kweli wateja wakicha pale, kuna yale walikuwa wakiangalia na wananiambia saa zingine nirudie kazi kidogo, kwa sababu ile quality haikuwa inafika kile kiwango ambacho kilikuwa kinatakikana. Nikawa natafuta mafundi, lakini pia katika ule ushonaji wao na ule utengenezaji wao haikuwa inafikia kiwango. Sasa niko hapa bado niko na interest ya kutengeneza hizi viti, hizi furniture niuze, lakini kidogo nikapata kuna changamoto pande hiyo. Na mimi sasa vile nilikuwa nimemaliza university, maneno ya quality nilikuwa nazingatia sana. Sasa nikawa pia nataka kuwa associated with my degree with quality products. Ndipo sasa nikaanza kufanya utafiti kidogo kujua vile wengine wanapata hizi products wanauza kwa maduka kubwa kubwa. Na ndiposa nikafikia kiwango ya kwenda huko ng'ambo, nikatafuta wale wanatengeneza, nika enter into contract now, ndio wakaanza kunitengenezea nami nikaanza kuziuza katika nchi yetu ya Kenya.
Labda pengine niulize, kwa sababu kila biashara ina changamoto zake nyingi, na jinsi ambavyo katika nchi ya Kenya siku ya leo watu wanalia sana kuhusu biashara. Ni kilio gani wewe unacho kama John katika biashara ya uuzaji wa viti hivi?
Let me say sio kila kitu iko sawa. Vitu mingi iko sawa, lakini kuna zile pia changamoto tunakutana nazo katika hii soko yetu. Vile umeona hizi bidhaa tunauza ni bidhaa tunaagiza kutoka ng'ambo. Although I must admit we have now moved from 100% kutegemea ng'ambo, tuko sasa na tumefika kiwango ya about 35% local production. I'll show you that shortly.
But from abroad, saa zingine unapata mteja amekuja akapata kiti kama hiki na anataka color ingine tofauti sana na anataka kuweka order kwa hiyo kiti. And sometimes we are not in control of how long it will take to come, because the manufacturers to manufacture it and to produce it, it has to be shipped, we have to clear it. Na hiyo safari yote saa zingine inachukua muda sana, na mteja saa zingine hawezi ngojea hiyo muda yote. Kwa hivyo kuna ile muda inakuwa average, lakini kuna wakati mwingi unafika kama ni kwa port, kuna congestion, unapata tume exceed the time that the client was expecting the product. So the lead time ni moja ya hizo. Kitu ya pili ni kwamba lazima tujaze container ndio tulete bidhaa zote, na hiyo pia saa zingine huchukua muda. Kwa hivyo unapata kidogo showroom imeenda chini kidogo, watu wakingoja. So for us who are siku hizi kuna S moja inaitwa micro, kuna M, micro and small enterprise. Unapata kwa sababu the level of capital is not as much, so sometimes unapata kuna bidhaa fulani ambazo zikiisha lazima tusingoje kwa muda kidogo, kwa hivyo tunaweka wateja wakingoja. So I see that as really a challenge that we face. But number three, kuna wakati wateja pia hawako kabisa. Zamani tulikuwa tunatumia method hii ya kuprint kidude kama hivi kuna kudistribute kwa market. Unajua wa corona ilipokuja sasa hizi ni kama hazitumiki tena. Ukienda kujaribu kumpatia mtu ndiye ajue mko na product, sasa inakuwa pia ni kidogo kuna changamoto hapo kufikia the market.
Na labda pengine niulize, mtu anaweza kutaka kulipa polepole, amekuja akaona recliner sofa sets ama viti hivi vya kifahari, ameona labda pengine yeye ana pesa kama 100,000 na labda anaona kiti hiki kinauzwa 150,000 na angetaka kulipa polepole. Je, kuna mambo kama hayo ambayo yanafanyika Palais Eleganza ili mtu naye asivunjike moyo? Kwa sababu nikiangalia bidhaa ambazo mnauza kweli ni bidhaa nzuri, hata jinsi ambavyo ukigusa tu unasikia ni bidhaa ambazo ni nzuri na mtu anaweza taka sana kununua na labda hana zile fedha za kutosha. Mtu kama huyu utamwambiaje?
Kwanza niseme bidhaa zetu ni za bei nafuu sana. Kulinganisha na wale wanauza bidhaa kama zetu, tumeziweka katika bei nafuu sana. Lakini vile umesema ni kweli, kuna yule pengine anaitamani na hawezi kuilipia mara moja ndiye akaipeleka. Tunakubaliana mtu alipe pole pole.
Nikiangalia sura ya biashara yako naona hasa umeangazia sana recliner sofa sets. Na labda pengine mtu anaweza jiuliza kuna bidhaa zingine, kuna bidhaa nyingi, lakini recliner sofa sets sana sana. Ni kwa nini si viti vingine vya kawaida? Kwa nini ukachagua recliner sofa sets na si viti vingine vya kawaida?
Tukifanya mpango, strategic plan yetu, tuliangalia ni bidhaa gani wengine pia wanauza, na pia tukauliza maoni ya wananchi ni products gani wanataka. So hii recliner sofa set tukapata pia watu wako na hamu sana nayo, lakini kidogo ilikuwa ni kama bei ilikuwa hawaifikii. So there was demand for this, na suppliers pia wako wengi vile. So tukajiuliza ni jinsi gani tunaweza pata hii product ndio tuanze to maintain quality kwanza na tupunguze bei kiwango ya kwamba mwananchi hata wa kawaida pia anaweza enjoy recliner sofa set. So it was out of market research, it was out of demand, na ni vile pia tuliona kulikuwa na gap, ndio tukaingia kuspecialize sana sana katika recliner sofa sets. Lakini pia tuko na non-recliner. Viti kama hii inaitwa sofa bread sofa. Kiti mzuri sana, sio recliner. Kuna wale pia wanahitaji, kwa hivyo pia tuna ni vile recliners ndio mingi, lakini pia tuko na non-recliner.
Na tutaangalia viti hivi baada ya muda mfupi. Labda swali la mwisho kabla tujazunguka labda pengine na kuangalia bidhaa tofauti tofauti ambazo ziko katika maonyesho ya Palais Eleganza. Ningependa mtu ambaye yuko kule nje anajiuliza, mimi labda niko Mombasa, ama mwingine anasema mimi niko Kisumu na ningependa recliner sofa set kutoka pale Palais Eleganza Hurlingham. Nitafanyaje? Nitaweza kuletewa nyumbani. Je, kuna mambo kama haya ya kusafirisha ambayo Palais Eleganza inajihusisha nayo?
Kwanza niseme akiwa ako Nairobi tuna ama within 60 kilometer radius ya Nairobi tunasafirisha free of charge, absolutely free. Kama ako nje kidogo tunaangalia distance na tuna subsidize. Mteja analipa tu kidogo ndio tumemfikishia mzigo. Depending vile risk ya client iko, ako huko Mombasa, pengine hata haona mtu wa Nairobi mwenye anaweza tuma akuje kwa showroom. Kuna vile wakati mwingi tunajitolea pia, tunasafirisha mzigo, client akiona mzigo anaulipia, na hatujakuwa na end default. Hata Mombasa iwe ni wapi, kuna client unaona kweli ni risk ana manage kutoka pande ya kwake, hataki kutuma pesa na pengine kiti isifike. So kuna wakati mingi pia tunajitolea, tunatuma mzigo. Wakati mwingi huwa tunatuma staff wetu pia anaenda kupokea. Tunaweza kuwa tunatuma na kampuni za kusafirisha mizigo na tunatuma staff wetu anaenda kupea client, ndio client akiona mzigo kweli analipa. Na hatujakuwa na wakati moja tumetuma mzigo ikarudi.
Ametueleza mengi na kwa sasa tunataka kuzunguka katika eneo hili la maonyesho la Palais ili tuone bidhaa tofauti tofauti. Kuna mambo hapa, labda pengine tueleze ni nini hii. Nikifungua hivi ninaona, labda pengine mtazamaji apate kujua ni nini hii, inatumikaje na mambo kama hayo.
To start with what you've asked, we call it a console. This console is where mteja anaweka kama CD zake, remote control, hata simu ya mkononi. Hapo sasa ndio iko safe sana, kwa sababu ile pale ndani ni mahali iko soft sana. Na hapa anaweza kuwa anaweka kinywaji chake kama ni chai, kama ni soda na kunywa kwa ndio siku mbili, yule ako pale atatumia hiki na mwingine pia atatumia hiko. So we call it a console.
A console.
Yes, kwa hii two seater inakuwa katikati.
Okay. Kwa hivyo mtu anaweza weka kikombe chake hapa, kama ni chai, kama ni remote control pale ndani.
Yeah. Yes, na mwingine pale, na mwingine kama ni chai naweka ndani huko na CDs na hizo vitu zingine ndogo ndogo.
Okay, vizuri sana. Na labda pengine mtu anajiuliza ni ngozi hii ama ni nini?
Yeah.
Ni
Hii ni fabric yenye imetengenezwa kwa njia za kisasa, inaitwa microfiber.
microfiber.
Kwa hivyo kuna vile imetengenezwa, iko na uzito wake, iko na comfort yake, na pia it's very long lasting. Ni material mzuri sana.
Labda pengine niulize kiti hiki kimetoka nchi gani? Kiti hiki na hiki pengine kimetoka wapi?
Hizi zimetoka nchi za Malaysia.
Malaysia.
Hapo ndio tunatoa hizi. Sana sana kama hii yenye umeona tunaita Harvey model.
Harvey model. Na kwa hiyo mtu akitembea huku Nairobi hatapata kiti kama hiki.
Hiki kinapatikana hapa kwetu.
Palais peke yake.
Palais Eleganza peke yake.
Mtazamaji, unasikia kiti hiki kinapatikana Palais Eleganza peke yake. Kwa hivyo tembea Palais ujionee mambo.
Watazamaji wanatakana kujua hiki ni kiti cha kutunza. Kwa hivyo lazima kuwa na sheria vile kinatumika ndio kikae kikiwa vizuri vile kilivyo. Lakini material mzito, haitaharibika haraka, lakini utumizi kama sio mzuri, sita promise yenye itakaa milele. But like this one again, like you have seen, hii ni single seater. Pia vile umeona nafanya hivi, inafanya what you call rocking.
Rock.
Rocking function ni ile kama saa zingine umekaa, sijui kama ungependa niketi.
Unaweza keti, labda acha nisonge upande huu kidogo.
Like we said, most of our chairs are reclining. What we mean by reclining is that there is a button you touch here, and the seat pulls out and it opens. Yeah. So this is reclining, and you can keep going backwards. Yeah. But we always tell our viewers that since you are in the house, the best thing to manage this is when you are relaxed, so your shoes are off, and so you can keep reclining to the back. You can keep moving. You can keep moving, and it can get to 180 huko chini. So you can recline at this point. You can relax. You can sip your drink at this point. But again, if you want to watch your TV, you can come to this level. So you can keep moving that, and then you can still Sit like it's a normal seat like this. But again, it also has a locking function, the single seater. Locking function means that you can keep swinging. You can keep relaxed and swinging as you refresh and think through the day. So this is what you call a rocking function, where the seat is swinging forward and backwards, forward and backwards.
Mtazamaji, hapa kuna viti vya kustarehekea vyeusi na naona watu wengi sana wanapenda viti vyeusi, sijui sababu yao ni gani, na labda pengine ningependa John Nyakawa atueleze kuhusu viti hivi na pengine ni pesa ngapi.
This Madrid model is also available, a special one and in black at Palais Eleganza, almost exclusively. I'd like to say that the price ranges from 99,800 to 199,800. There are many factors that differentiate the pricing. But mainly it's about, like you administrated a locking feature. Some seats don't have the rocking feature. So depending whether it has a rocking feature, then the price will go down. Yeah. There are also others who don't like to have the console. So this two-seater can be available without the console. So that will also take the price a little bit lower. This material comes in 10, hata kwa hiyo microfiber tuko na viwango 10. Yeah, zetu tunatengeneza from 6 to 10. 10 being the highest. So depending on which material we have used, that can also differentiate the price.
Ningependa tuangalie sasa viti vya kustarehekea ambavyo vinatumia umeme. Tuangalie kimoja hivi, najua utafaidika kwa njia moja ama nyingine, labda unataka kununulia mzazi pale. Labda pengine tuangalie kiti hiki sasa.
As you must have seen, this is a very special seat. It is, even the armrest is such that you can move it in and out. You can also actually move some of the materials inside and change them. And there are two great things. One of them is the fact that unlike the ones that you saw earlier in Madrid, this one in reclining, it's electric, so it has just a simple button that you press, and then the seat will start open like you see it's happening. Yeah. So you can actually literally stop it at whatever level. So you can continue in that direction. But like we said, for good management of these seats, we do not recline them with our shoes on. So it may be important for me to just remove my shoes and then recline completely so that wateja ndio wajue. So when you are at this level, you can actually continue. So you can see you can stop it at any point. Yeah. And even going to the back, the same thing. You can keep on moving to whatever level, depending on whether you want to watch a movie or what you're doing. So you can keep moving until you get to that level. And again, coming back the same way, you can do it as slowly as you want. You can do it as fast. And then, so you can literally stop at any one given point. The third feature is that now you don't need another radio in the house with this electric recliner. This whole system here works on Bluetooth. You can have your music there. You can have the entire sound system on this point. Yeah. Again, you don't also have to take your phone elsewhere to charge. You know, it has somewhere you place it, and using, again, Bluetooth, you can just charge your phone as you listen to your music. Yeah. But if you still want to use the cables, there's provision for using the cables to charge your items. Yeah.
Labda pengine mtazamaji pale nyumbani anajiuliza, labda pengine kiti hiki ni cha bei ya juu sana, kwa sababu sio kawaida hapa nchini Kenya sana sana kupata watu wakitumia electric recliners, lakini mnasemaje kama Palais Eleganza?
No, this seat is very, very affordable. We particularly recommend it to the older generation, because you see the manual one is also very difficult to the senior citizens in particular. So the one with the button makes it easier for them, because then they don't have to use a lot of energy moving it back. But it's also luxury, really, but it comes at an extremely affordable price.
Kweli mtazamaji, viti hivi ni vya kustarehekea. Cha kushangaza ni kwamba kuna hata redio, jinsi ambavyo mwenzetu John Nyakawa anatuelezea, huhitaji kununua redio mahali kama una kiti hiki nyumbani. Wanasema pale mtaani, we ulisikia wapi? Sijasikia mahali popote kuna redio ndani ya kiti cha kustarehekea. Mtazamaji, kuna viti vingine hapa vya kustarehekea na nasikia wanaviita elephant sofa. Labda pengine kwa sababu ya masikio ya ndovu ambayo tunayaona hapa, kuna masikio ya ndovu. Labda John Nyakawa tuelezee elephant sofa ina umuhimu gani, na labda vitu ambavyo tungependa kujua na mtazamaji pale nyumbani angependa kujua kuhusiana na kiti hiki.
Elephant sofa enyewe jina linatokana na haya masikio yake, these flaps here which are actually essentially besides being decorations, wakati wa baridi hizi ni sehemu ambazo ni za kujificha wewe mwenyewe, yani unaweza weka mtoto mchanga hapa akakaa warm kabisa. Na pia imetengenezwa na material aina za specially. The outer material is very rich, very durable. Na pia huko ndani imetengenezwa na fur. Zile zingine huwa zinatengenezwa na
Synthetic.
material sio heavy kama hizi. Hizi sasa ni natural. Fur is very natural, zile zingine ni synthetic. Pia unaona masikio yake ingine ndio hii. Sasa ukiyafuruta pande ya juu utaona vile kiti ni kikubwa. Hiki kiti we call it a two seater, lakini wakati mmoja familia mzima inaweza kaa hapa, watu watano. Na iko pia na sehemu yake ingine ya kuhakikisha mgongo pia iko sawa kabisa. Kwa hivyo it's very soft pande hii, na mtu hata ukikaa pande hii, ukikaa pande ile, unasikia ni kama yapendeza kabisa. And it also comes in very good colors zenye zinarembisha nyumba vizuri sana.
Kiti hiki pia kinatoka Malaysia,
Hiki pia ni cha Malaysia.
na tumekuwa tukisema Malaysia, Malaysia, Malaysia. Je, Malaysia ndio ukafikiria Malaysia pengine ndio wanafanya kazi nzuri sana ama pengine?
Malaysia wako mbele yetu kidogo kwa vile teknolojia yao ilianza zamani kidogo ya kutengeneza vitu za hali ya juu. Kwa hivyo lakini karibuni tutakafikia. Ndio nikakwambia local content sasa tumefikisha 35%. Huenda miaka miwili mitatu ijayo tukawa tumewafikia pia.
Mtazamaji, kama jinsi ambavyo John Nyakawa anatuelezea, wale wenzetu wa pale Malaysia wako mbele yetu kidogo, labda pengine kiuchumi, lakini sasa mambo ambayo yanafanyika upande huu ni ya hali ya juu, na huenda kwa miaka ijayo tukawa kiwango zaidi ya hata Malaysia. Tumekuletea maonyesho haya moja kwa moja kutoka mjini Nairobi. Hapa ni mtaa wa Hurlingham, Palais Eleganza, ambayo maonyesho haya kuna mengi sana tumeashiria. Nitakuacha na msemo moja: mkatahendi mkele na ngenda mkele, akipakia jahazi mchele tele hurudi na upele. Tafakari hayo. Jina langu ni Wamba Wahisi na haya ni makala ya Hapa Kazi.